Lile bata ambalo takriban wiki mzima ambalo lilikuwa linaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ambayo kwa wiki sasa limefanyika kule visiwani Zanzibar, ambalo linamhusisha ambaye alikuwa msemaji wa Da Young Africa Haji Manara pamoja na ambaye inasemekana ni mchumba wake Zailisa, ambalo bata hilo ambalo lilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamezungumza mengi sana kuhusiana na hilo bata, lakini pia nikukumbushe kuhusiana na Haji Manara. So juzi kati tu aliachana na mke wake, lakini pia kwa Zailisa huyo hapa pia alikuwa ni mke halali wa Dulla Makabila. So mambo yalienda kama hivyo, trending na mambo mengine, watu walizungumza kile ambacho wanakifahamu, lakini pia mitandao ikazungumza ya kile ambacho inakijua kuhusiana na hili bata. So ni mshangao mkubwa, lakini cha kushangaza na kitu kikubwa ambacho kimetuchangaza, nikahisi ule ulikuwa ni mwisho wa ndoa kwa Haji Manara, lakini kaja na kubwa ambalo limeshangaza. Kuja na akaposti na kuacha caption yake ambayo inasema hivi. Kwanza picha ambayo ilikuwa inamuonesha Zailisa, lakini pia akaja kuandika caption inayosema nimeshazunguka sana sasa imetosha, mimi Shomvi wa Shibungwe mwenzangu kwao Muheza. Udada na ukaka umetokea wapi? Alafu Bugatti gani anaruhusu udada na kiumbe kama hiki? Nimerogwa mimi. Akasema ladies and gentlemen, mimi na Zai anytime tunawaalika. Akaendelea kusema, akasema alafu Zainab, tutawazuga hawa viumbe hadi lini? Kwa nini watatupiga au wataturoga? Tuwe serious kidogo. And then akaendelea pale kumtag Zailisa, tumeshachelewa sana. So kwa upande wako wewe, sijui unahisi ni nini hicho ambacho kinaendelea kwa Haji Manara pamoja na mpenzi wake kwa sasa ambaye anatambulikana Zailisa. So unaweza kushare comment yako kuhusiana na hichi ambacho Haji Manara kakishare hapo kwenye page yake ya Instagram, lakini pia unaweza kulike, kushare na kusubscribe channel yetu. Mimi naitwa Daddy Paul wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo.